Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ngana mlipoto wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kumjibu mwanadada Sara. Hii ni baada ya video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kumuonesha mwanadada Sara bana akijirekodi ka video clip pamoja na picha ambazo zikimuonesha akiwa anacheza ngoma mwanadada Zuchu inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo bana, huku akionekana mwanadada Sara akionyesha tambo za kumuoneshea mwanadada Zuchu ya kwamba kama vile yeye ni mke mwenzie aka nyumba ndogo, kwa maana kwamba hana ubaya mwanadada Zuchu, lakini afahamu ya kwamba yeye ndiyo nyumba ndogo. Lakini kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba mwanadada Sara amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa kama vile ameamua kupita na huu upepo ambao una trend, na hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamond tokea mtambulishe wiki kadhaa zilizopita ya kwamba yeye ndo mwanamke ambaye alikuwa akimpenda kuliko wanawake wote, na hata ile ngoma ilijulikana kwa jina la Nenda Kamwambie, bwana mkubwa Diamond bana aliandaa mashughuli kwa ajili ya mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Sara kutokana na yale ambayo alikuwa akimfanyia. Kwa hiyo sababu ya bwana mkubwa Diamond kusikika hivi sasa kwa jamii, sababu ya bwana mkubwa Diamond kuwa superstar na umaarufu wote huu ambao alikuwa nao ni kutokana na yeye mwanadada Sara. Hiko ndicho ambacho kinafanya mwanadada huyu alinge kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye ndio mwanzo wa safari ya bwana mkubwa Diamond kujulikana na watu hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa mwanadada Sara bana ameweza kweli kweli kupita na upepo ambao kutengeneza mazingira ya kumwachanisha mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond ambao walikuwa na dream nyingi sana, kwa sababu tuliona bwana mkubwa Diamond alitangaza hadi tarehe ya kumwoa mwanadada Zuchu na kusema kwamba kabla ya mwezi wa 5 kuisha basi Diamond bana atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, na mambo yalikuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, watu kuamini kwamba sasa Diamond atamuoa mwanadada Zuchu kwa sababu Zuchu bana kwa Diamond imeonekana kwamba kama vile kuna kitu Zuchu anamfanyia bwana mkubwa Diamond mpaka kutengeneza mazingira ya kumpenda kweli kweli, kwa sababu Diamond tuliona alikuwa na mahusiano na wanawake wengi sana walimbwende wenye muonekano ambao watu wengi walihisi kwamba huenda Diamond atafunga nao ndoa, lakini imekuwa tofauti na mpaka kutangaza ndoa kwa mwanadada Zuchu. Kiukweli watu walizungumza kusema kwamba kweli mwanadada Zuchu kuna kitu ambacho anamfanyia bwana mkubwa Diamond, au ni yale ambayo yanazungumzwa na mwanadada Mange Kimambi kipindi fulani hivi kusema kwamba mwanadada Zuchu bana amekuwa akitumia uchawi kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda. Ndio hiyo sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond kuendelea kumpenda mwanadada Zuchu. Watu wengi wakawa hawafahamu juu hiko, lakini kumekuwa tuna hizo rumors za mwanadada Mange Kimambi ambazo alizungumza kuonekana kwamba ndio maana bwana mkubwa Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu juu hiki. Sasa baada ya haya ambayo yametokea kwa mwanadada Zuchu bana kulivon kwa bwana mkubwa Diamond, wengi wamesema kwamba huenda kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, uchawi bwana huwa una mwisho wake. Kwa hiyo huu uchawi ambao alikuwa akiutumia mwanadada Zuchu umefikia mipaka, kwa maana kwamba hauwezi tena kuendelea kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye ameachika kutoka kwa bwana mkubwa Diamond. Sababu ambayo imepelekea kumfanya mwanadada huyo aachike ni mwanadada Sara ambaye alipandishwa jukwaani bwana wiki kadhaa zilizopita, na ni sababu ambayo imeonekana kama vile ya kawaida sana, kwa sababu mwanadada Zuchu bana amepigwa matukio mengi sana bwana mkubwa Diamond, lakini hakumwacha kipindi hicho. Amekuja kumwacha kipindi hiki cha mwanadada Sara ambaye alimpandisha jukwaani na hakumtambulisha kwamba ni mpenzi wake, ila alisema kwamba alishawahi kutoka naye kimahusiano na kusema yeye ndo sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba Diamond amepata umaarufu kupitia mwanadada huyu. Ndio hiyo ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kumind kuachana bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho kama vile hakimake sense vile, na watu kuamini kwamba huenda ikawa labda nguvu za uchawi ambao alikuwa akitumia mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond huenda ikawa labda zimeisha, na ndio maana mwanadada Sara bana tokea atambulishwe na bwana mkubwa Diamond imepelekea kusababisha kama vile sababu ambayo imesababisha mwanadada Zuchu bana kulivon kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa juu haya ambayo yanaendelea kutokea kijamii, mwanadada Zuchu bana ameona asiafumbie macho na kumjibu mwanadada hapa namzungumzia Sara, baada ya kujirekodi aka short clip akimuonesha akiwa anaimba nyimbo ya Nyumba Ndogo, huku ikionekana kwamba kama vile anamtambia mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ameweza kumwachanisha kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na watu wengi sana, especially mwanadada Mange Kimambi. Imeonekana kwamba kama vile alishindwa hii kazi ya kumtenganisha bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, lakini Sara amekuja kuiweza. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akijipatia umaarufu na kuanza kutamba kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye bana ndo nyumba ndogo ya mwanadada Zuchu bana, na kuanza kujirekodi nyimbo yake mwenyewe mwanadada Zuchu ambaye alirekodi bana miaka kadhaa iliyopita, kuonekana kwamba hivi sasa nyimbo hiyo imekuja kumuumiza yeye mwenyewe mpaka kuonekana mwanadada Sara akimtambia mwanadada Zuchu kuonekana kwamba yeye ndo nyumba ndogo. Sasa baada Ya kuonekana kwenye hiyo video clip bana, mwanadada Zuchu anakuja kumjibu mwanadada Sara na kumwambia kwamba mimi sijawahi kuachika hata siku moja, na ndio maana sikuwahi kuwa na wanaume wengi, na Diamond niliahidi ya kwamba ni mwanaume wangu wa maisha na hakuna mtu ambaye atakayeachika. Haya ambayo yanaendelea hivi sasa, nadhani ya kwamba sio muda mrefu atakuja kufutwa, kwa maana kwamba mimi kwa Diamond ni ngumu sana kuachana naye, kwa maana kwamba Diamond hata iweje hataweza kuishi bila mimi. Kwa hiyo hizi tu ni lashalasha ambazo zimetokea na uhakika zitapita muda sio mrefu na aibu itakushuka na kuja kukupoteza sio muda mrefu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumwambia mwanadada Sara ya kwamba atakuja kumpoteza muda sio mrefu, kwa maana kwamba Sara amekuwa ni mtu ambaye akijipatia umaarufu kutokana na Diamond kumtambulisha, lakini sasa endapo kama mwanadada Zuchu atarudiana na bwana mkubwa Diamond, huenda ikawa labda ni kweli kile ambacho amezungumza mwanadada Zuchu kikawa sababu ya mwanadada Sara kupotea, kwa sababu hivi sasa Sara amekuwa akijipatia umaarufu kutokana na Diamond kumwacha mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hawa kuachana ndipo ambapo kimempa umaarufu mwanadada Sara kuendelea kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini mwanadada Zuchu amemdhihirishia Sara kwamba sio muda mrefu atarudi mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu, na atakaporudi kwa bwana mkubwa Diamond ndipo hapo ambapo Sara atapotea kwenye trending ambayo anajivunia. Kwa hiyo mwanadada Sara kama hajawahi kufanya mambo yake ya maana hivi sasa, basi asitegemee kuja kuyafanya siku za mbele zijazo, kwa maana kwamba Zuchu atarudi kwa bwana mkubwa Diamond na kumpoteza kabisa, kwa maana kwamba hatoweza kuvuma kama hivi ambavyo anavuma kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo. Lakini kubwa zaidi ambalo kusogezea hapo mpenzi fan wangu media kwamba mwanadada Zuchu bana amemjibu mwanadada Sara juu hiki ambacho kinaendelea kwa kijamii kwamba Sara amekuwa akijirekodi hii nyimbo ya mwanadada Zuchu ambayo inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo, akimtambia mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ameweza kumteka bwana mkubwa Diamond mpaka kusababisha kupelekea Diamond kumwacha mwanadada Zuchu na kuendelea kuwa na mwanadada Sara juu haya ambayo yanaendelea kwa hiyo ya kijamii, japokuwa hakuna ukweli wote ambao unaendelea hivi sasa, kwa maana kwamba Diamond kurudi kuwa na mahusiano na mwanadada Sara, japokuwa alimtambulisha tu kusema kwamba ni sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba aliweza kutoka Diamond kupitia mwanadada Sara kutokana na ile nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Nenda Kamwambie bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kumjibu mwanadada Sara kumwambia kwamba sio muda mrefu atarudi kwa bwana mkubwa Diamond na atampoteza mwanadada Sara kwenye trending, unahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu watarudiana? Na endapo kama watarudiana, kipi ambacho utakiamini kwamba itakuwa hii ni trending ambayo imetengenezwa au ni kweli wawili hawa wameweza kutengeneza mazingira ya kugombana juu ya kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba mwanadada Zuchu bana, swala la ushirikina kwa upande wake limeanza kufubaa kwa bwana mkubwa Diamond? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kali za mkono trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami Biologist Andrew, baki nasi for more update. Ciao.